Tujiandae kufanya siasa kwa namna watakavyokuja. Wakija kistaarabu, tutafanya kistaarabu. Wakija kwa vita, tutazungumza lugha watakayoielewa. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Uchaguzi wa serikali za mitaa, ng'ombe atachinjwa atakavyolala, hatutajali kibla. Nyosha mkono namna hii. Peoples, hakuna kususa. Hata mimi mwanzoni nilisema tusishiriki. Nilivyoona makusudi wanaopitisha kwenye sheria nikasema zao. Mimi nimewaambia CCM hata wachukue makohozi watemee kwenye supu, tutakamua ndimu, tutakunywa ile supu na chapati jinsi ilivyo. Peoples, peoples. Jambo la pili, kwa sababu ya muda nimalizie. Rasilimali za asili, mwenyekiti. Najua sera za Chadema umelidadavua swala la mali asili, rasilimali asili. Rasilimali za asili ni zawadi inayopewa taifa na Mungu wakati wa uumbaji. Bandari ambao unazungumzia bahari sasa, mito, maziwa, milima, mbuga za wanyama na ardhi. Someni sera za Chadema kuhusu ardhi. Tunataka Mtanzania, kila Mtanzania amiliki ardhi yake. Ownership of land, miliki ardhi yako, ili siku Samia akitaka kuuza auze ardhi yao, sio ya kwako. Kwa sasa nyinyi wote ni wapangaji tu, sisi sote ni wapangaji, ndio maana wanatufukuza kama mbwa koko kwenye maeneo yetu. Alafu niwaambie kitu kingine, mnanielewa? Mnanielewa? Juu ya ardhi ya babu zako, juu ya ardhi ya wazazi wako, nenda mahakamani, niambie mahakama naomba amri. Mahakama ikikataa usilie, beba panga, linda ardhi yako. Utakuwa hujatenda kosa, utakuwa umesimamia sheria. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Ardhi haikui, tuache uzembe. Tunadeka sana, kila mtu analia tu. Unakuta wanaume 500 mnalia, wengine wanakuja kunyang'anya makaburi ya babako, unakimbilia vichakani, unakuwaje kama mbwa koko? Fia kwenye ardhi. Mimi huwezi kuchukua hata mita moja kwenye ardhi yangu bila ridhaa yangu. You will have two choice: kusubiri nife uchukue juu ya kaburi langu, au kufuata masharti ya kisheria, vinginevyo patachimbika. Tunapoenda mahakamani ni hatua za kistaarabu, na mahakama ijue, iwajibike. Lazima mahakama itafsiri sheria kwa kuzingatia changamoto zinazojitokeza katika jamii. Mahakama zetu zina kigugumizi kwenye migogoro inayohusu serikali. Lazima majaji wajue unaitwa jaji kwa sababu Watanzania wamevumilia. Unaitwa mkuu wa mkoa sababu Watanzania wamevumilia. Unaitwa polisi kwa sababu Watanzania wamevumilia. Wakikata tamaa hawana cha kupoteza. Hatutakuwa na Tanzania, hatutakuwa na jaji, hatutakuwa na mahakama. Kila mtu atakimbia kutafuta na kunusuru uhai wake. Hatuko tayari kuiona siku hiyo. Kwa hiyo tunawaambia, na ninaomba niwaulize swali moja wanamoshi. Je, Chadema ikiwaambia tunaitisha sasa maandamano ya kitaifa kutumia nguvu ya umma kurudisha bandari za Tanganyika kwenye mikono ya Watanganyika, wangapi watahudhuria? Punga mkono namna hii. People, peoples, aluta continua, freedom waseta.